Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuu Konde. Zuu Konde bwana akiwa anakula miguu za kuku. Unaona bwana, Zuu Konde mtoto wa Harmonize huyo akiwa anapata zake miguu za kuku. Jamani, kwa watu ambao kidogo wako Uswahilini wanajua radha, wanajua utamu wa miguu ya kuku, tumbo, vichwa pamoja na vichwa, utumbo na miguu ya kuku. Hivyo ndo watu ambao wanaishi ushuani wanaona ni vya ajabu, lakini wale watu uswahilini basi hivi vitu wanavipenda kweli kweli, miguu za kuku, vichwa pamoja na utumbo. Unaona bwana ya, lakini wale wa ushuani kazi wanakula mafirigisi tu. So hapa mtoto wa Harmonize pia bwana yuko zake anakula zake miguu za kuku. Na yes, huyu akaja akasema kwamba vya Kiswahili kumbe vitamwe, vya Kiswahili kumbe vitamwe. Unaona bwana, huyu akaja akasema nitieni Harmonize jamani, aja muone mwanae kumbe ana chekaga hivi. Anasema kwamba kafanana na nani jamani huyo mtoto, kati ya mama au baba? Unaona bwana. So huyu aliandika kwamba vya Uswahilini kumbe vitamwe, manake ni mamake Zuu, mwanadada Shanteli. Shanteli bwana kashaolewa. Kama bado hajaachika basi bado yuko kwenye ndoa yake. Maana ndoa za kibongo hizi hasa za mastaa ni hatari kweli kweli. Shanteli, hebu acha nione kama bado anampostigi. Hebu acha nione kama bado anampostigi mwanaume wake Shanteli. Huyu hapa. Acha nione kama bado anampostigi mwanaume wake. Oh, acha nione hapa na mwanaume wake sionimo picha za mwanaume wake, so labda wameshaachana, lakini yes bado yuko kwenye ndoa. Naona hapa alimposti bwana, hii ilikuwa ni tarehe 8 Mei mwaka huu. Unaona bwana, so ya aliweza kumposti mwanaume wake, bado wako kwenye ndoa. Bado wako kwenye ndoa na yes wanapendana kweli kweli. Tarehe 9 hapo naona zile video za harusi bado zipo. So ya maisha yanaendelea. Lakini pia hapa tarehe 15 Septemba aliweza kuposti picha na videos akiwa na mwanaume wake. So bado wako pamoja, bado yuko kwenye ndoa, kwenye ndoa yake. Ndio maana Harmonize alikataa kumnunulia ile magari, kumjengea manyumba, kumfungulia biashara kama ambavyo aliahidi kwamba bwana mzazi mwenzake na Konde hawezi akawa mwanamke ambaye hana maisha mjini. So akaahidi kumfungulia biashara, akaahidi kumfungulia biashara, kumjengea nyumba, lakini pia kumnunulia magari. Lakini ndio hivyo, baada ya hapo Shanteli aliolewa na Harmonize akaahirisha kumnunulia vile vitu, akaona okay sawa, labda alikuwa anataka kumnunulia ili jamaa wanaenda kupasha kiporo, you never know, kwa sababu baada ya kuolewa Harmonize akachenga. So hapa ameposti mtoto wake bwana akiwa anakula miguu ya kuku, na hapa akaja tu akasema vya Uswahilini kumbe vitamu. Unaona bwana, vya Kiswahili kumbe vitamu. Huyu akaja akasema kwamba DNA spimi na sio wa kwake kabisa. Unaona bwana, so huyu hapa anasema huyo mtoto jamani sio wa Harmonize, japo hataki hata ushahidi wa DNA. Huyu akaja akasema jamani, huyo mtoto kafanana rangi na mama yake. Huyu akaja akasema sura ya baba, hasa ukiangalia meno yao mafupi, hata kucheka ni Konde mtupu. Huyu akaja akasema angalia kwenye peji ya mama yake toka mchanga wanafanana sana na Harmonize, ni rangi tu ndo kafata kwa mama. Huyu akaja akasema kwamba mtoto sio wake Harmonize na DNA hupimi na wala ujali wala uogopi. Huyu akaja akasema amefanana sana na Harmonize, rangi tu ndo ya mama yake, angalia hayo macho. Yakaja akasema amefanana na babake, pua na kila kitu. Kwa sababu kwamba hamna lolote, sema kwa kijana wa rika lake kuwa huna mtoto inakata sana. Ukisingiziwa tu na ukiwa na uwezo wa kuhudumia basi unakubali. Simlaumu sana Harmonize, ila ngoja apate wa kwake haswa, uone utofauti kati ya kwamba uone tofauti kama hajaenda Chitoholi.
Naona bwana. So huyu hapa anasema Harmonize alisingiziwa tu mtoto kwa sababu umri kama wake alafu hana mtoto inakata sana. Kwa hiyo alisingiziwa mtoto na kwa vile pesa ilikuwepo akaanza kumhudumia. Unaona bwana, ndio watu wana mambo. Watu wana mambo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Sara Mzungu alishasema jamaa akapigwa na majibu ya DNA yalishatoka ni negative, lakini Konda akaamua kitanda kizai haramu. Yeye akaja akasema Sara ulikuwa ni wivu tu unamsumbua, hana lolote. Yeye akaja akasema mbona yeye hakumzalia. Yeye akaja akasema Sara na makasiriko ya kuachwa. Yeye akaja akasema kwamba Sara alifoji bwana vile vyeti. Anasema hakuna mwanaume atakayepewa mtoto sio wake na ajue then ya uchune. Anasema tembo ana uwezo wa kuzaa hata na Mwarabu na akatoa kitu amazing sana. Ukiona anamkubali basi jua ni wake, na ashafanya uthibitisho wote, uchunguzi wote na kila kitu akakamilisha. Huyu akaja akasema kwamba mtoto sio wake. Anasema kwamba ila baada ya kuona Diamond Platnumz ana watoto ndio akaona achukue huyo mtoto ili ashindane na Diamond Platnumz. Huyo mtoto kama afanane na mama yake, wala kwamba huyo mtoto kafanana sana na mama yake wala sio baba yake. Anasema kwamba ni lazima yupo babake ambaye wanafanana na mtoto. Huyo akaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu huyo akaja akasema kufanana sio shida. Anasema sio lazima mtoto afanane na baba. Kuja kufanana na bibi, mtoto anaweza akaja kufanana na bibi au shangazi, ni kitu cha kawaida. Yakaja akasema kwamba anakula miguu ya kuku. Yakaja akasema ndio. Yakaja akasema watu kibao mastaa wanakula. Anasema kwamba anasema hata watu wa kawaida tu, ustaa ni kama maisha mengine tu, kwamba hawa ni watu wa kawaida tu na ustaa ni kama kwamba na ustaa ni kama maisha mengine tu ya upande wa pili. Anasema kwamba lakini hakuna tofauti kati yetu na wao. Wametuzidi umaarufu tu na sio tunavyokula. Huyu akaja akasema kwamba halafu mtoto wa superstar anakula naye kwamba mtoto wa superstar naye anakula kwa speed hivyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto jamani, hapa Harmonize alipigwa. Kwa sababu kwamba mtoto anafanana sana na baba yake, rangi ndo mama yake.